Habari za asubuhi, ni siku nyingine tena Ijumaa kutoka hapa AyoTV na millardayo.com ambapo tunakuletea uchambuzi wa magazeti, na ikiwa leo ni Disemba 16, 2016, karibu sana upate kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, ukiwa na mimi Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema Maalim Seif aibua sakata la mkono wa Rais Shein, asema alikataa kusalimiana naye kwa sababu hakutaka kuwa mnafiki. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema kitendo chake cha kukataa kushikana mkono na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ni kuthibitisha umma kwamba yeye si mnafiki. Tukio hilo lilitokea Agosti mwaka. Katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad Katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema kitendo chake cha kukataa kushikana mikono na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ni kuthibitishia umma kwamba yeye si mnafiki. Tukio hilo lilitokea Agosti mwaka huu katika mazishi ya Rais wa pili wa Zanzibar Aboud Jumbe Mwinyi aliyofanyika makaburi ya Migombani, ambapo Maalim Seif alikataa kumpa mkono Dr. Shein. Hii ni mara ya kwanza kwa Maalim Seif kuzungumzia suala hilo, ambapo akizungumza katika mahojiano maalum na gazeti hili la Mwananchi iliyofanyika katika ofisi ya makao makuu ya CUF Mtendeni Zanzibar juzi, Maalim Seif alisema Dr. Shein anaujua ukweli kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Mara kwa mara Maalim Seif amekuwa akinukuliwa na vyombo vya habari akidai kwamba alishinda uchaguzi wa Oktoba 25 mwaka jana kabla matokeo yake kufutwa na kurudiwa Machi 20, ambapo yeye na chama chake walisusia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi inasema panga la CCM lafuta ajira 170. Panga la CCM lafuta ajira 171, laondoa posho za wajumbe 1000. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 inasema mabadiliko ya mfumo wa uongozi wa CCM ambao yameondoa baadhi ya nafasi na kupunguza idadi ya vikao yamewakosesha ajira zaidi ya wanachama 171 waliokuwa wakilipwa mishahara, huku ikiondoa mzigo wa posho uliotokana na takribani wajumbe 1000. Halmashauri kuu ilipitisha uamuzi huo katika kikao chake cha siku moja kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam Jumanne, na yanalenga kubana matumizi na kuongeza ufanisi. Taarifa CCM iliyotolewa baada ya kikao hicho inaeleza kuwa idadi ya vikao kuanzia kamati kuu hadi ngazi ya tawi inapungua kulingana na ukubwa wa ngazi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ya CCM, makatibu wasaidizi wa mikoa ambayo idadi yake ni 32 na wilaya ambazo idadi yake ni 139 wamepoteza ajira zao. Ni habari hiyo pia kubwa ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema Polepole azungumzia msimamo wake kuhusu katiba mpya, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini katika ukurasa wa 5 kuna habari inasema mali za CCM zampeleka Kinana mkoa kwa mkoa, lakini pia mawakili 6 kumtetea mmiliki wa Jamii Forum, serikali yaondoa hofu ya mchele wa plastiki. Na tukiangalia habari ya michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele inasema nyota 35 wa kigeni watalii Simba, Yanga, Azam 2016. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema chanjo kinga ukimwi yaanza Bongo, ni mpango unaosimamiwa na serikali. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe inasema serikali imeanza majaribio ya chanjo ya kuzuia virusi vya ukimwi VVU, hivyo kuleta matumaini ya kutokomeza ugonjwa huo nchini. Mkurugenzi wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, Dr. Mwele Malecela alisema jijini Dar es Salaam jana kuwa wameanza majaribio ya chanjo hiyo chini ya mkakati mpya kupitia mradi unaoitwa P5, yani Pox Protein Public Private Partnership. Alisema majaribio hayo yanafanyika pia katika nchi za Botswana, Zimbabwe, Msumbiji, Zambia, Malawi pamoja na Kenya. Na pia Dr. Malecela alisema kwamba chini ya mpango huo washiriki wenye umri kati ya miaka 15 hadi 50 wasio na maambukizi ya VVU na magonjwa sugu wanashiriki katika awamu mbalimbali za utafiti. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia Katika ukurasa wa pili kuna ripoti maalum inayosema uuzwaji holela mapanga na tishio la usalama Dar. Na tukiangalia utafiti huu kwa undani zaidi unasema uuzwaji holela wa mapanga, visu, majambia na silaha nyingine za jadi kwenye makutano ya barabara kubwa za jijini Dar es Salaam umeibua hofu ya kiusalama kwa baadhi ya wakazi wake, imefahamika. Uchunguzi uliofanywa na Nipashe kwa takribani wiki moja sasa umebaini kuwa biashara hiyo imekuwa ikiongezeka kwa kasi katika siku za hivi karibuni, huku makamanda wa polisi katika mikoa ya kanda maalum ya Dar es Salaam wakitoa ufafanuzi kwenye kuashiria utata kuhusiana na swala hilo. Mikoa ya kipolisi ya kanda maalum ya Dar es Salaam ni Kinondoni, Temeke pamoja na Ilala. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu kwa ni ripoti hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe zinasema Polepole akomalia msimamo serikali tatu, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema katibu wa halmashauri kuu ya taifa NEC wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amekomalia. Katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amekomalia msimamo wake wa kuunga muundo wa serikali tatu. Amesema anaendelea kukiamini kile alichokuwa kikisimamia kwenye bunge maalum la katiba kuhusu muundo wa serikali. Itakumbukwa kuwa wakati wa kukusanya maoni ya katiba mpya, Polepole alikuwa mmoja wa wajumbe wa iliyokuwa tume ya mabadiliko ya katiba chini ya uwenyekiti wa waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba. Ni habari hiyo ambayo unaweza pia kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa tatu inasema Ndalichako awachimbia mkwara na siasa, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi Profesa Joyce Ndalichako amewataka makatibu tawala na wakurugenzi kote nchini kuhakikisha wanawalinda wakuu wa shule wanaoingiliwa mamlaka zao na wanasiasa. Akizungumza katika mkutano wa mwaka na wakuu wa shule za sekondari nchini TAHOSA uliofanyika jijini Dodoma jana, Profesa Ndalichako alisema kumekuwepo na tabia baadhi ya wanasiasa kuingilia mamlaka za walimu wakuu kwa kuamuru waondolewe kutokana na kutokubaliana nao. Hapa nawaagiza makatibu tawala na wakurugenzi nchini kote kuhakikisha wanawasimamia na kuwalinda walimu wakuu wa shule ambao mara kwa mara huingiliwa majukumu yao na kupewa vitisho na baadhi ya wanasiasa, alisema Profesa Ndalichako. Alisema imekuwa tabia baadhi ya wanasiasa kutoa maamuzi kwa watendaji wa kiserikali kuwataka kuondoa wakuu wa shule ama kuwashusha vyeo bila kuzingatia taratibu zilizowapa ajira. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe inasema sakata mmiliki wa Jamii Forum latinga koti kuu. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forum Maxence Melo amekuwa kisiki cha kuachiwa kwa dhamana kwa siku ya tatu baada ya jeshi la polisi kuendelea kumshikilia. Hata hivyo, mawakili sita wa mmiliki huyo wamewasilisha ombi Mahakama Kuu la kutaka itoe amri kwa polisi kumfikisha mahakamani mteja wao badala ya kuendelea kumshikilia, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Akizungumza na Nipashe kwa njia ya simu, mtetezi huru wa mawasiliano Tanzania Simon Mkina alisema hadi sasa Max anashikiliwa na polisi. Tunachofanya kwa sasa ni mawakili wanawasilisha maombi Mahakama Kuu ili itoke amri ya kuwataka polisi kumfikisha mahakamani kuliko kuendelea kukaa naye kwa muda wote huo. Ni habari hiyo ambayo inaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema Dangote ya mwaga ajira 600. Ni habari ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga yajibu mapigo ya sajili mshambuliaji, na ni habari ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe unaweza kuendelea kuzisoma kwa kirefu zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika Majaliwa charuka asema Angels chonganishi zitafutwa, CAG kuzihakiki zapewa miezi 6. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa miezi 6 Kujitathmini mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs yanayofanya kazi zake wilayani Ngorongoro mkoani Arusha kama anafanya kazi kwa misingi ya sheria na maadili. Baadaye atahakikiwa na kama atabainika anachochea migogoro yatafutwa. Lakini pia Majaliwa amezicharukia NGOs nyingine zinazoitangaza vibaya Tanzania kimataifa kwa kupiga picha za kudhalilisha watoto wakiwa wanatembea kwenye mawe huku wamevaa kanda mbili kubwa kuonyesha nchi ni maskini. Ametaka NGOs hizo kuondoka nchini ila sivyo Ametaka NGO hizo kuondoka nchini la sivyo serikali itazishughulikia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo inasema walimu wapya wa sayansi hisabati wabanwa, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema walimu wa sayansi watakaoajiriwa na serikali watalazimika kutuma vyeti vyao kabla kupangiwa kituo cha kazi. Hiyo ni sehemu ya mabadiliko katika utaratibu wa ajira wenye lengo la kuimarisha ufundishaji kwa waliohitimu walimu wa sayansi na hisabati. Kauli hiyo ilitolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa wakuu wa shule za sekondari Tanzania TAHOSA. Pamoja na kuzungumzia mabadiliko hayo katika mfumo wa ajira, alisema nia ya serikali ni kuimarisha elimu ya sekondari ikiwa ni pamoja na kuimarisha ufundishaji wa masomo hayo ya sayansi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo, kuna habari inayosema mwanachuo Yudo mwachiwa huru, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari inayosema mahindi yapanda bei, bei ya rejareja mahindi na unga wa sembe imepanda maradufu katika masoko ya wilaya zote mkoani Katavi. Ni habari hizo zote kwa siku leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema Ndalichako asitisha ajira walimu wa sanaa, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako ametoa masharti mapya ya ajira za walimu nchini, huku akisema serikali haitaajiri walimu wa masomo ya sanaa arts kwa kuwa wapo wa kutosha. Akizungumza mjini Dodoma jana wakati akifungua mkutano wa kuwa mwaka wa shule za sekondari Tanzania TAHOSA, Profesa Ndalichako alisema serikali kwa sasa haiwezi kuajiri walimu wa masomo hao kwa kuwa inataka kuajiri walimu wa masomo ya sayansi na hisabati ambao idadi yao ni ndogo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema TEF yasema mkurugenzi Jamii Forum achiwe. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Polepole asema bado naamini muundo wa serikali tatu. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine zinasema asilimia 43 watoto wachanga wakutwa na homa ya Zika. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Polisi wapo Uingereza watakiwa kuwa na degree. Ni habari hiyo ya kimataifa ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa 26 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo kwa siku leo katika ukurasa wa mbele limeandika Polepole ya kumbatia msimamo serikali tatu, asema atakuwa mkweli daima, fitina kwake mwiko, na pia kunja uso au mbarazi wote aliowakosea. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema Makonda akubali aishi kwa machinga, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini Chadema kushinikiza bosi wa Jamii Forum afikishwe kotini. Na katika habari za kimataifa kuna habari inasema UN kumwekea vikwazo Jammeh. Na katika habari za michezo kuna habari inasema wanne Simba kuikosa Ndanda Jumapili. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na unaweza kuendelea kuzisoma habari hizi kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika Polepole anza kuivuruga CCM, asema msimamo wake wa serikali tatu haujawahi kubadilika. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema bosi wa Jamii Forum abanwa kama Lema.
TEF wanaharakati ndani na nje ya nchi walaani jeshi la polisi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema waziri asema kasi ya kuzaa nchini inatisha, wapangaji kuanza kulipa kodi, lakini wanawake dawa waongoza kwa uzito. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba Sport Club imo Mtwara. Ni habari hizo zote kwa siku leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku leo limeandika Humphrey Polepole atema cheche CCM, atoa agizo zito kwa wanachama na viongozi, asisitiza kuendeleza misimamo yake, azungumzia katiba mpya. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine zinasema uchaguzi wa marudio, CUF Bara tangaza kushiriki udiwani kata zote 22. Habari nyingine zinasema Makonda aagiza uchunguzi soko la Kariakoo, lakini pia serikali yasema zaidi watoto mnaoweza kuwahudumia wajawazito 1459 Simiyu wakutwa na VVU. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Majira, lakini unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa pamoja na Kiu, ambapo gazeti la Ijumaa kama mnavyoliona kwa siku ya leo katika ukurasa kwa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa kwa nyuma kuna habari ya michezo, ambazo habari hizi zote ambazo zinapatikana katika kurasa za nyuma na za mbele mwa gazeti la Ijumaa mnaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani. Gazeti la Kiu kwa siku ya leo nalo kama mnavyoona katika ukurasa kwa mbele lina habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wake wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Kiu. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo katika ukurasa wake wa mbele gazeti la Bingwa limeandika usajili dirisha dogo, Simba Yanga zashikana pabaya, Twitter Luizio wateka show lala salama. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo, ambapo habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Simba yakabidhi wachinjaji duru la pili VPL, wateka vijiji wakielekea Mtwara. Ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Kichuya asema tutaanza upya mzunguko wa pili. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema matukio ya michezo yaliyotikisa Januari 2016. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Bingwa. Tukiziangalia habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa zinasema ni kujilipua tu kwa Man City utajirike, lakini pia Arsenal yatua kwa Aubameyang, la pia kuna habari inasema Chelsea yapata 10 kwa 10 wakati Ibrahimovic akiokoa Man United. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema kuisha kazi kwa takwimu hizi, harufu ya ubingwa inanukia Chelsea. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Tukiziangalia habari nyingine, kuna habari inasema Tevez atupilia mbili Super Classico. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa 23. Ronaldo Benzema waipaisha Madrid, lakini pia kuna habari inasema Messi kuwa mume halali wa Roccuzzo. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Bingwa. Na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Mzenji awatikisa ngoma na Tambwe. Ni habari kubwa kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti, lakini unaweza kuendelea kusoma habari hii katika ukurasa wa ndani. Lakini pia kuna habari inasema Blagnon arudishwa juu kwa mtihani. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine zinasema ni Kapombe na Niyonzima tu. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Na katika habari za kimataifa kuna habari inasema, lakini pia kuna habari nyingine inasema mshambuliaji Mbao avunja mkataba. Na habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili zinasema Conte aogopa timu sita tu. Lakini pia kuna habari inasema Mourinho kupitisha fagio Old Trafford, wachezaji mizigo ndio mwisho wao. Na ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari moja tu inayosema ndo hiyo Chelsea ikiongoza ligi Christmas, andikeni maumivu. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo katika Ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingine nyingi tu unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini usisahau kusubscribe pia YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo ndilo linalotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingine zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.